Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu muda wowote saa 24 pindi ambapo taarifa zetu zinapokuwa zikiweza kukufikia, basi bila shaka wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja bila kuweza kuhangaika, kwa sababu utakuwa unapokea ujumbe kama nilivyokuambia kwenye simu yako. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Eba, unafahamu kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kuweza kumalizika, sasa tunaingia katika vita ya usajili. Hapa nazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kile kinachoendelea sasa hivi ni usajili, na umeweza kusikia tetesi kutoka huku na kule zikiweza kuzungumza juu ya klabu ya Young African na usajili ambao wamepanga kuweza kufanya, usajili wa kwenda kutikisa jiji, kwa sababu ya sasa hivi Yanga ni mabilionea wa pesa, kwa sababu bajeti yao imeweza kutoka, wana zaidi ya shilingi bilioni 21, huku wakiweza kupata hasara ya bilioni 1, huku wakiwa wanakuambia kwamba msimu ujao wanakwenda kuongeza idadi ya fedha katika akaunti yao. Sasa klabu ya Young African unafahamu ya kwamba usajili ambao wameusema wenyewe ni kwamba wanataka kuweza kuitikisa Tanzania, pengine na Afrika Mashariki na Kati. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Young African Ally Kamwe kumlazi, ameweka wazi kuwa msimu ujao Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube watakuwa kwenye kikosi chao cha msimu ujao. Je, unaweza kupanga kikosi ukiwajumuisha mastaa wote wao wawili? Utachagua wewe upigwe 10 au kimbie mechi. Ukipitia maoni ya washabiki wa klabu ya Young African, wanasema kama anafungwa Man City hata hao sio solution, kwamba yani hata kuwajaza hao watu lazima chochote kinaweza kukutokea. Yani mpira ukiufanya kama siasa, ndio hapa watu watakaposhindwa. Mchezaji anajiona mkubwa kuliko timu, uamini kwako eti atakuletea matunda, ni aibu. Kuna muda watu wanatakiwa kufanya usajili ambazo kukomoa timu fulani, la hasha, bali kusajili mtu atakayekuwa na manufaa kwenye timu husika, na mapendekezo juu tu yanaweza kuwa na maana au yasiyo na maana. Naitwa Joseph Eliabu. Chuji Rai anasema kwamba jitekenyeni tu, unafikiri kujaza wachezaji hivyo ndio kumfunga mtu 10 kwa hutoweza kutumia kwa wakati mmoja hawa wachezaji, labda uwe kocha mwehu. Mwingine anasema Jafari anasema kwamba Chama wa nini? Mnaona bana, watu wana weka maoni yao, wengine wakimtaka Chama awepo, wengine wakiweza kumkataa. Lakini taarifa nyingine, kama mambo yakienda vizuri, klabu ya Yanga imepanga kumtambulisha Prince Dube siku zijazo katika moja kati ya matukio yao makubwa. Pengine inaweza ikawa ni siku ya kilele cha wananchi. Hapa nazungumzia itakuwa ni kilele cha wananchi, yani Yanga Day, ili kuweza kuona namna gani ambavyo watakavyokwenda, au wamesema kwamba pengine katika zile michezo ya ngao ya jamii pengine unaweza kumuona kama hivyo. Kwa hiyo tutarajie kuweza kusikia pengine inaweza ikatokea sajili nyingine kubwa zaidi ya hivyo ambavyo Weza kutegemea. Lakini klabu ya Yanga imechaguliwa kuwa klabu bora ya kiume ya mwaka 2023 kwenye tuzo zilizoandaliwa na kutolewa na Baraza la Michezo ya Tanzania, yani BMT. Unaona bana, Yanga wameweza kukwala ama kuchukua tuzo hiyo mapema jana kwenye usiku ule wa tuzo ambazo ziliweza kutokea. Pia klabu ya Yanga imeongeza mkataba wa mwaka mmoja kocha wake Miguel Gamondi kwenye benchi lake la ufundi ambapo walikuwa wamemaliza mkataba huo. Huku kauli ya rais wa klabu ya Young African, yeye anasema kwamba nawaahidi mashabiki na wanachama tutafanya usajili mkubwa sana msimu ujao. Msimu ujao tutafanya mambo makubwa kuanzia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutafanya pre-season nzuri, tumeshapata mialiko maeneo mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini. Kaizer Chiefs wametoa mwaliko na Mheshimiwa Raila Odinga ametuomba tuungane nao kwenye uzinduzi wa uwanja wao huko Kisumu pamoja na nchi moja ya Ulaya. Unaona, kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo kwamba Young African pengine pre-season ya msimu huu wanaweza wakaenda kuweka kule nchini Ulaya, ama pengine wanaweza wakaenda kule katika klabu ama katika nchi ya Kenya. Joseph Guede pengine anaweza akawa ndio mkataba unamalizika na yeye akaondoka ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu Yanga na Baleke ni dam dam. Inasemekana 90% Jean Baleke ni mwananchi, huko Azam FC nao akipambana kupanda dau la kuipata saini ya striker huyo. Baleke anatazamiwa kuchukua nafasi ya Guede ambaye alisajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo katika dirisha dogo ndani ya Yanga. Baleke alishawahi kuichezea Simba Sports kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Lakini ukipitia mashabiki maoni yao na wanasema kwamba huyu hapa anaitwa Silver Austin anasema kwamba tunataka kuwaonyesha kina Simba kwamba tunataka nini kwenye msimu huu ili waweze kutambua kwamba ukubwa wao. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi kabisa ambayo imeweza kujitokeza pindi ambapo klabu ya Young African ikiendeleza tuzo zake kung'oa tuzo mbalimbali. Tuzo Zanzibar, Baka amekuwa MVP. Tuzo zinaitwa Farafara Heroes Sport Awards, ambapo MVP ama mchezaji bora ni Ibrahim Bacca, kiungo bora Faisal, golikipa bora Asumani Hassan, mchezaji bora kijana ni Mahil Amur. Naona bana. Lakini kwa upande wa kocha wa zamani wa klabu ya Young African, kocha Nasreddine Nabi, kocha wa FAR Rabat Nasreddine Nabi amefikia makubaliano ya pande mbili kuachana klabu hiyo. Taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Kaizer Chiefs iliyomhitaji tangu akiwa Young African ina asilimia kubwa ya kupata saini yake. Nabi hajawa na msimu mzuri sana au mbaya sana akiwa FAR Rabat, ameishia raundi ya pili kama Champions League. Yuko nafasi ya pili katika ligi kuu ikiwa ibakiza mechi moja licha ya kuongoza ligi hiyo kileleni kwa muda mrefu. Iwapo Raja Casablanca wakitoa ubingwa, FAR Rabat watakuwa wameshindwa kutetea ubingwa wao. Hapa ndio msimamo wa Batola ambavyo unavyosoma. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Faisal kukosa tuzo za BMT kwa usiku wa jana. Taarifa ni zinazidi kuwa ni zile vile. Fei amefunguka pia kwa nini hakuchukua medali yake kwenye fainali ya FA dhidi ya Yanga. Medali anasema kwamba nilichukua, ninao, kilichotokea ni mpira tu, ambapo alizungumza Fei Toto. Hiyo ndio taarifa ambayo kamili imekusogezea, lakini ukipitia maoni kuhusiana na taarifa ya Fei Toto, Abdul Kondo, maoni ya mashabiki hayo, mbona mie aliniambia alishikwa.